Kupitia hayo niliyopitia, kama si Mungu kutumika na kumtumia rais wa nchi, si ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo.
Shangilia. Bwana Yesu, sadaka hii inapotolewa ni sehemu ndogo sana ya kile ambacho umewabariki nacho watoto wako, lakini wanaleta kama alama. Bwana Yesu, tunaomba madhabahu yako hii, tunaomba mbingu zako na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ninamshukuru sana mama. Ninajua mlivyopiga miguu kuja na kurudi, miguu yenu, mawazo yenu mkiwa mmefadhaika. Hata wakati mwingine nikiwa nawaambia itaisha, muamini. Mungu alikuwa ananipitisha kama mama ulivyosema, kwa sababu Mungu alisema kama nisingeweza nisingepita. Niliweza, ndo maana akachagua nipite na kushinda kwa ajili ya utukufu wake. Mchapieni Mungu makofi mengi. Jessica, wewe ni mfano. Umenipa sababu elfu za kuwaheshimu wakina mama na wasichana. Lakini ni kuwaheshimu tu, huyu ndo mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko Mungu amenibadilisha, nimebaki na huyu mke wangu mwema. Umenipa nafasi ya kujua ya kwamba hata dunia igeuzwe mara ngapi. Alikuwa ananihadisia namna ambavyo nilipofungwa ikachorwa kitu katuni kwamba nitatoka nikiwa mzee natembea na mkongojo. Lakini Mungu wa wanadamu akipanga, sauti ya Mungu ndio sauti ya mwisho. Mungu akubariki sana Jessica. Mungu akubariki sana mama yangu. Mama, Mungu akulinde na akutunze daima. Nguvu zako zisipungue, uendelee kwenda juu kama tai. Sasa hivi unapopiga magoti kuomba Mungu aseme namlipa huyu mama maradufu kwa sababu ya yote aliyopitia. Dada yangu Neema na shemeji yangu, simama vizuri, pacha wangu. Dada Neema simama basi. Huyo dada hapo ni dokta, ni rafiki yangu, naongea anacheka kwa sababu sisi ni mapacha. Dada, Mungu akubariki sana. Saa nyingine niko jela unanifokea mbona siombi, lakini nimemwachia Mungu. Mungu akubariki sana dada yangu. Mungu akubariki sana. Mchungaji Askofu Langasi, nimesimama hapa baada ya kuachiwa huru kifungo cha miaka 30. In fact 90. Nilifungwa miaka 30, 30, 30, 90, lakini inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo siku moja inahesabu siku tatu. Nilikuwa na timu ya mawakili waliokuwa wananitetea mahakamani wakiongozwa na Moses Mauna. Mungu alikuwa anawatumia. Naomba Moses Mauna yuko Dar es Salaam, naomba waliopo wasimame. Fridolin Gwemelo, naomba usimame. Jamani, mpigeni sana makofi. Fauzia Mustafa Akonai, naomba usimame. Mpigieni sana makofi huyu. Pamoja na kule Moshi wakati fulani Emmanuel Ngaiza, naomba usimame. Pigieni makofi. Mabaki yeye na Sylvester. Watu wote walifika mahali wakawatisha kuambia mwacheni huyo afai, amepotea. Nafikiri nguvu za Mungu zikasema sauti yenu haitoshi, wao wakaamua kuendelea na mimi. Mungu awabariki na awalipe maradufu.